Najiuliza tena kwa mara nyingine, kwanza kwenye eneo hili kuna udanganyifu wa hali ya juu. Kwenye orodha ya Mheshimiwa Lema ambayo ni namba 8 anasema Miambele Nyenzo ndiye ameuawa, lakini ukweli ni kwamba huyu ndiye mshtakiwa. Mshtakiwa Miambelele Nyenzo na marehemu ni Shoma Ngasa, na wala kuchinjwa. Najiuliza kwa nini anafanya hivi? Kwa nini tunakuwa kizazi cha kulishana uongo na kutaka kuleta taharuki kwenye nchi? Katika tukio jingine kwenye orodha ya Lema namba 7 anasema marehemu ni Mika Simon, kwamba huyu alichinjwa tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2019 maeneo ya Nkoko Manyoni, na kwamba na yeye huyu alichinjwa na kwamba hakuna hatua yoyote ile ambayo serikali imechukua. Ndugu waandishi wa habari, ukweli ni kwamba polisi walifungua jalada Manyoni Ayala 12/05/2019 na kuna washtakiwa watatu wameshakamatwa. Mshtakiwa wa kwanza ni Melea binti Mwalu Mtwale mwenye miaka 33, na mshtakiwa wa pili ni Simon Mika Lungwa mwenye miaka 20 na Robert Elia Jacobo mwenye umri wa miaka 31. Tukio hili ni kweli limetokea tarehe 15 mwezi wa 11 2019. Lakini sababu ya kifo ni nini? Sababu ya kifo kwa mujibu wa taarifa ya daktari ni kupigwa kichwani na kitu kizito chenye ncha kali kilichosababisha kuvuja damu na marehemu kufariki. Maelezo ya mashahidi wote walioshuhudia tukio ni kwamba marehemu hakuchinjwa bali alipigwa na kitu chenye ncha kali kichwani ambayo ni shoka, mpaka waliompiga shoka wakaiacha kwenye kichwa imeng'ang'ania. Lema anasema mtu huyu amechinjwa. Ushahidi uliomo kwenye jalada ni kwamba marehemu alikuwa na hawa washtakiwa ni ndugu zake, alikuwa na nyumba yake. Usiku akawa analala kwenye kibanda anachunga mifugo wake, mbuzi na ng'ombe, fisi wasije wakala. Wakati wa usiku wale waliokuwa ndani walishtukia, ambao ndo hao walikuwa washtakiwa. Marehemu anapiga kelele mara moja na akakaa kimya. Walipotoka nje wakakuta zizi la mifugo limeshafunguliwa, ng'ombe wameshaanza kutoka nje na wamemkuta marehemu amefariki. Katika hali ya kawaida ya kwanza, watu wakaanza kutoa minong'ono kwamba inawezekana mke wa marehemu ambaye ni Melea Dota binti Mwalu Mtwale atakuwa amehusika katika tukio la kutaka kumuua mume wake ili agawane mali na watoto wake. Nilisoma jalada hilo, hapakuwa na ushahidi wowote. Na hili nililisoma siku ile nilipopita gereza la Manyoni wakati nafanya ukaguzi gerezani. Kagundua hakuna ushahidi wote wa kuwashikilia hawa, ni hisia peke yake. Tarehe 25 mwezi wa pili mwaka huu nikafanya uamuzi kwamba sioni ushahidi wowote wa kuwaweka hawa ndani, zilizopo ni hisia. Nikatoa maelekezo wafutiwe kesi. Tarehe 26, yani kesho yake, mwezi wa pili, wote waliachiwa huru na mahakama. Bado Lema anasema huyu alichinjwa na kwamba kuna hatua zozote ambazo serikali imechukua. Kwa nini watu tunapenda kusema uongo na vitu ambavyo havipo? Hata kama tunatafuta umaarufu wa kisiasa, hatuwezi kwenda hivyo. Tufanye siasa lakini bila kuvuruga au kuleta taharuki kwenye nchi. Tukio jingine, ukisoma ukurasa kwenye namba 4 kwenye orodha ya Lema, anasema marehemu ni Martin Motekwa, kwamba huyu alifariki Alichomwa moto tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2019, na kwamba serikali haijachukua hatua yoyote na watu wanaendelea kufanya mauaji. Polisi walifungua jalada Manyoni IR 975 la 2019 na tayari washtakiwa wawili wamekamatwa. Mshtakiwa wa kwanza anaitwa Hussein Amidu mwenye umri wa miaka 33 na Moses Atanasi Stefan kwa jina maarufu Kanyama mwenye umri wa miaka 35. Hawa wamekamatwa kwa kumuua Martin Motelewa. Kweli tukio lilitokea tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2019. Lakini sababu ya kifo ni nini? Ni kuchinjwa? Kwa mujibu wa taarifa ya daktari na maelezo ya mashahidi kwenye jalada, sababu ya kifo ni kupigwa na kitu kizito usoni na kuchomwa moto mwili mzima. Ushahidi unaonyesha kuwa marehemu alikutwa amefariki ndani ya pagala ambamo alikuwa analala. Huyu alikuwa ni hawa watu ambao hawana akili nzuri timamu. Washtakiwa walikamatwa kwa kuhisiwa kuwa huenda wametoa kafara kwa sababu walikofia marehemu ni jirani na wanakoishi. Hakuna ushahidi mpaka sasa wa kuwaunganisha watuhumiwa, hivyo waliojiwa na kuachiwa huru. Hawakuwahi kufikishwa mahakamani. Lakini Lema kwenye nani yake anasema tu kwamba huyu amechomwa moto na kwamba polisi hawajafanya kitu. Jalada lipo na mpaka sasa hivi polisi wanaendelea na upelelezi kujua ni nani sana sana aliyefanya hayo. Kwenye orodha namba 14 kwenye yale ambayo aliandika Lema, nafikiri hili ndio linaweza kawa chanzo cha yote haya aliyoandika. Anasema tarehe 25 mwezi wa pili 2020 Alex Jonas huko maeneo ya Manyoni mjini aliuawa kwa kuchinjwa. Niseme huyu alikuwa ni katibu mwenezi wa wilaya ya Manyoni kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambako Lema ni mwanachama na ni mbunge. Ukweli ni kwamba tukio la kifo limetokea tarehe 26 mwezi wa pili 2020 na ilikuwa ni usiku. Sababu ya kifo ni kuvuja damu nyingi na marehemu alikutwa na majeraha upande wa uso ambayo yalikuwa yamekata mpaka kwenye meno hapo, eneo hili hapo. Na kuna sehemu ambako anasema amechinjwa. Maki kuchinjwa si ni shingoni? Au mimi ndio sijui tafasiri ya kuchinjwa. Sasa mshtakiwa aliye mpaka sasa hivi hakuna mshtakiwa ambaye amekamatwa kwa sababu ilikuwa siku mbili tu Lema akawa ameshatoa taarifa zake akasambaza, na polisi tunavyoongea najua wanachokifanya, upelelezi unaendelea, ninajua hatua zinazoendelea na kuna mengine ambayo kwa sababu za kiupelelezi siwezi kuyasema. Na ndio maana hata haya ambayo nimeyasema ninasema kwa uchache sana, siwezi kuingia kwa undani kujua kitu gani kilichomo. Sasa kilichopo ni kweli aliuawa, lakini hakuchinjwa, bali alikatwa kwenye paji la uso kama taarifa ya daktari inavyoonyesha. Tuna maaba na vyama, tumeondokewa na mpendwa wetu, ni vizuri tukatumia busara hata kutoa kile tunachohisi kwamba hatujaridhika nacho. Jalada la saba ni ile ambako anadai yuko kwenye namba 1 ya ile orodha ya Lema, ambako anadai marehemu ni Sechelela Moses Leonard. Anadai huyu na yeye amechinjwa, lakini hakuna hatua zilizochukuliwa. Nchi. Ukweli ni kwamba polisi walifungua jalada Manyoni IR 812 2019 na tunavyoongea washtakiwa watatu wamekamatwa.
Mshtakiwa wa kwanza anaitwa Rashidi Hamisi Rashidi mwenye umri wa miaka 34. Wa pili ni Timothy Leonard Kindulu mwenye umri wa miaka 26 na Godfrey Grevas kwa jina jingine Eto mwenye umri wa miaka 27. Huyu marehemu alikuwa ni mtoto wa diwani wa CCM. Sasa kama ni mahaba na vyama, na hapa pengine wenyewe wange react, lakini mpaka sasa hivi hakuna. Tukio limetokea tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2019. Sababu ya kifo kwa mujibu wa taarifa ya daktari ni kuvuja damu nyingi kutokana na majeraha ya kichwani, head injury with neurologic shock. Mwili wa marehemu ulikuwa na majeraha mengi kichwani na kutobolewa macho na ulikuwa na michubuko tumboni. Hizo ndizo sababu za kifo. Hakuna sehemu ambako daktari ameonyesha kwamba marehemu alichinjwa na hakuna maelezo ya shahidi yoyote ambayo anasema daktari marehemu alichinjwa. Na ukweli ni kwamba mshtakiwa Rashid Hamisi Rashid alikuwa ni mume wa marehemu na alishirikiana na wenzake kumuua na kisha wakamweka kwenye gari la mshtakiwa huyo huyo Rashid na kwenda kumtupa kwenye pori dogo ambako mwili wa marehemu ulionekana au uliokotwa na vijana waliokuwa wanachunga mbuzi. Tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka jana, washtakiwa wote watatu walifunguliwa kesi ya mauaji namba 11 2019 mbele ya hakimu Kiama, hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya Manyoni. Bado Lema anasema hakuna hatua yoyote ambayo serikali imechukua. Na tarehe 7 mwezi wa 3 juzi tu nikiwa niko Singida, kuna mshtakiwa mwingine amekamatwa. Kwa hiyo tunavyoongea kutakuwa na washtakiwa wanne. Ukijiuliza ni kwa nini watu tunapenda kutoa taarifa za uongo za namna hii, ili kuwaogopesha Watanzania kwamba serikali na vyombo vyake haifanyi kazi, na ili kuwatisha ili wasiweze kukaa kwenye miji yao salama. Haya mambo hayavumiliki. Ukiangalia kwenye orodha ya Lema anaonyesha tarehe kwenye namba 10, anaonyesha tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020 Michael Charles mkazi wa Mwamagembe Itigi naye alichinjwa, na kwamba serikali haijachukua hatua yoyote. Ukweli ni kwamba kuna jarada Itigi Ayala namba 5 la mwaka 2020 limefunguliwa. Mpaka sasa hivi hakuna mshtakiwa ambaye ameshafikishwa mahakamani, lakini ukweli wa tukio unajulikana. Ukweli ni kwamba tukio kifo kimetokea tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020 na ushahidi uliomo kwenye jalada hapa, marehemu anaitwa Michael Charles. Ushahidi uliomo kwenye jalada ni kwamba marehemu alipigwa jiwe kichwani tarehe 21 mwezi wa 12 2019 na mama mwenye nyumba ambako marehemu alikuwa amepanga, na kisha mama huyo kumvuta marehemu sehemu za asili, kwa vile marehemu alifagia majani ya mwembe uliokuwa pale nyumbani pamoja na yale maembe yaliyokuwa yanadondoka, akayatupa sehemu tofauti na shimo la kutupia takataka. Kwa hiyo huyo mama mwenye nyumba akaonyesha kwamba marehemu amefanya uchafuzi wa mazingira baada ya kutupa sehemu ambako watakiwa watupe. Tukio lilipotokea hiyo tarehe 21 mwezi wa 12, baada ya marehemu kuwa amepigwa jiwe kichwani, hawakwenda kuripoti polisi. Walimchukua marehemu, walimchukua kipindi hicho kabla hajafariki, wakampeleka hospitali ya St. Gaspar ambako aliendelea kutibiwa, na ilipofika tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu akawa amefariki. Ndipo sasa walipotaka kwenda kuzika, polisi wakapata taarifa kwamba kuna tukio, mtu amefariki hospitali, lakini alikuwa na jeraha kichwani.
Polisi wakafuatilia, wakapata taarifa kwamba alipigwa na mama mwenye nyumba ambaye anaitwa Fatuma Ramadhani, na wakati huyo mama huyo alikuwa ameshatoroka. Kwa hiyo si kweli kwamba marehemu huyu amechinjwa. Ukweli ni kwamba alipigwa kichwani na jiwe tarehe 21 mwezi wa 12 2019, na aliyempiga ni Fatuma Ramadhani ambaye alikuwa mama mwenye nyumba ambaye ametoroka na polisi wanaendelea kumtafuta ili afikishwe mahakamani. Sasa unajiuliza tena, kwa nini Lema anasema huyu amechinjwa? Mwili wa marehemu hakuwahi kushuhudia na kuwepo pale, alafu anatoa taarifa za uongo wa namna hii. Kuna tukio jingine ambalo kwenye orodha yake ni namba 6. Anasema tukio la tarehe 8 mwezi wa 11 2019, anasema marehemu ni Emmanuel Meso, mkazi wa Maweni Manyoni, na kwamba na yeye amechinjwa na kwamba serikali haijachukua hatua yoyote. Ukweli ni kwamba polisi walifungua jalada Kintiku IL 340 ya 2019 kuhusiana na mauaji ya Emmanuel Meso, tukio lililotokea tarehe 7 mwezi wa 11 2019. Na tunavyoongea kuna washtakiwa wanane wameshakamatwa na kufikishwa mahakamani. Mshtakiwa wa kwanza anaitwa Abdu Mwengwa mwenye umri wa miaka 42, Stefano Ligoa kwa jina jingine Tefa mwenye umri wa miaka 36, Wamingalia mwenye umri wa miaka 48, Henry Madinda mwenye umri wa miaka 44, Makayula Gaudens mwenye umri wa miaka 42, Anderson Sabini kwa jina jingine Mnyaka mwenye umri wa miaka 58, Regina binti Jacobo mwenye umri wa miaka 61, Jua Kasim kwa jina jingine Katoto mwenye umri wa miaka 34. Nimesoma jalada na taarifa ya daktari inaonyesha sababu ya kifo ni kuvuja damu nyingi. Marehemu alikuwa na majeraha shingoni na sehemu ya siri kuondolewa na kutobolewa macho. Hili ni tukio la tarehe 5 mwezi wa 12 2019. Ni tukio lililotokea tarehe 7 mwezi wa 11 2019 na linaendana na imani za kishirikina kwamba muue huyo uua mtu, umtoe sehemu za siri, ulete nikutengenezee dawa. Washtakiwa wote hao wameshiriki. Tarehe 5 mwezi wa 12 2019 washtakiwa wote walifunguliwa kesi ya mauaji namba 21 ya 2019 mbele ya hakimu Kiama, hakimu mfawidhi wilaya Manyoni. Kwa nini? Na pengine mtaanza kushangaa kwa nini zote zinaenda kwa Kiama. Kipindi hicho alikuwa ni hakimu pekee katika wilaya hiyo. Kwa hiyo kusingekuwa na uwezekano wa kufunguliwa mbele ya hakimu mwingine kwa sababu mahakama hiyo ilikuwa na hakimu mmoja. Washtakiwa baadhi yao wamekiri. Sasa sitaki kuingia kwa undani. Wametumwa na nani? Na mmoja wapo kati ya hawa, huyu Regina binti Jacobo ni mganga wa kienyeji. Na mshtakiwa namba 1 alikuwa ni diwani. Sasa tunaanza kuingia kwenye masuala ya kishirikina, alafu mtu anasema serikali haijachukua hatua zozote. Kwa hiyo hata aliyoyasema Lema bado naona kwamba hayana maana tu. Kuna tukio ambalo liko kwenye orodha namba 13 ya Lema ambalo anadai Eli Mamba mkazi wa Soria naye amechinjwa. Ni tukio la mwezi wa kwanza 2020 mwaka huu. Hili liko kwenye orodha namba 11. Ukweli ni kwamba polisi walifanya upelelezi baada ya kupata taarifa Wakafungua jalada Manyoni TR, yani traffic case IR namba 3 ya 2020. Mtashangaa. Manyoni stroke TR stroke IR 3 stroke 2020. Manyoni traffic case IR namba 3 ya 2020. Mshtakiwa katika kesi hii anaitwa Ombeni Chanzi na ameshakamatwa. Marehemu ni kweli anaitwa Eli Mamba. Ni tukio la tarehe 22 mwezi wa kwanza 2020. Sababu ya kifo ni nini na ushahidi unaonyeshaje? Mshtakiwa ni mwendesha bodaboda, alimgonga marehemu wakati anavuka barabara eneo la Chinyika na ilikuwa ni usiku. Mshtakiwa alikuwa na pikipiki yenye namba MC 273 CDK aina ya Falcon. Mshtakiwa anakiri kwamba ni kweli alimgonga marehemu na kusababisha kifo chake. Mshtakiwa alifikishwa mahakamani tarehe 4 mwezi wa 3 2020 kwenye kesi CC namba 94 ya 2020, yani kesi ya traffic namba 94 ya 2020 mbele ya hakimu Kiama, hakimu mfawidhi mahakama ya wilaya. Lema anasema huyu Eli Mamba amechinjwa. Sasa leo pikipiki na yenyewe imechinja, wakati mtu marehemu amegongwa na pikipiki akafariki, mshtakiwa amekamatwa, amepelekwa mahakamani na kesi ipo mahakamani. Kwa nini watu wanapenda kutoa taarifa za uongo? Ukiangalia kwenye orodha namba 5 ambazo zimezunguka kwenye mitandao, Lema anasema tarehe 8 mwezi wa 10 2019 kuna mtu anaitwa Hamadi Hussein, mkazi wa Agond Itigi, alichinjwa mpaka kufa, na kwamba serikali na vyombo vyake haijachukua hatua na hakuna chochote ambacho kimefanyika. Ukweli ni kwamba polisi baada ya tukio kutokea tarehe 8, tukio la tarehe 8 mwezi wa 10 2019, ni na si maeneo ambayo ameyataja Lema, ni maeneo ya Kamunyangi Itigi. Kuna mtu mmoja anaitwa Hamadi Hussein mwenye umri wa miaka 37 alifariki, na polisi wakafungua jalada Manyoni ayala 10/04/2019, na tayari mshtakiwa ameshakamatwa, anaitwa Hussein Mrisho kutokana na mauaji na tukio hilo. Nimesoma jalada, ushahidi unaonyesha marehemu alishambuliwa na wananchi wenye hasira baada ya kumkamata marehemu ameiba mbuzi mmoja na kuamua kumshambulia kwa fimbo hadi kufariki. Kwa ufupi, marehemu hakuchinjwa, alishambuliwa na wananchi waliokuwa na hasira baada ya kumkuta ameiba mbuzi mmoja. Tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka jana, mshtakiwa Hussein Mrisho alifunguliwa kesi ya mauaji namba 18 ya 2019 katika mahakama ya hakimu mkazi, mahakama ya wilaya Manyoni, na kesi hii iko mbele ya hakimu Kashinga ambaye ni hakimu wa mahakama ya wilaya Manyoni. Bado mtu anasema marehemu amechinjwa na serikali haijachukua hatua yoyote. Haya mambo, kwa nini watu wanataka mambo ya namna hii? Nasema hata kama ni sifa za kisiasa, jamani, tufanye siasa lakini tuwe na breki. Tusiwafanye wa Tanzania mazuzu au mambumbumbu. Kwenye orodha ya Lema kwenye namba 3 anaonyesha marehemu anaitwa Rajabu Abbas, na kwamba huyu naye alichinjwa shingoni mpaka kufa, na kwamba polisi hawajachukua hatua yoyote. Ukweli ni kwamba tukio limetokea tarehe 13 mwezi wa 9 2019 katika kijiji cha Mwamagembe huko Itigi, na marehemu ni Rajabu Abbas.
Sababu za kifo chake ni kutokwa na damu nyingi baada ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali mgongoni. Kuchomwa na kitu chenye ncha kali mgongoni. Kwa mujibu wa ushahidi ulioko kwenye jalada, alichomwa mkuki. Kwenye tukio hili kuna mshtakiwa Mohamed Abdi amekamatwa, yuko gerezani, na ushahidi unaonyesha kwamba mshtakiwa ambaye ni Mohamed Abdi alimfumania mkewe akifanya mapenzi na marehemu ndani ya nyumba, yani ndani ya nyumba ya mshtakiwa mwenyewe. Mshtakiwa akachukua mkuki, kakuta wamelala kitandani wanafanya mapenzi, kamchoma marehemu mgongoni mpaka akafariki. Lema anasema huyu amechinjwa na kuna hatua zilizochukuliwa. Baada ya polisi kuwa wamefanya upelelezi tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka jana, mshtakiwa Mohamed Abdi alifunguliwa kesi ya mauaji namba 19 2019, namba 14 2019 mbele ya hakimu Kayanga ambaye ni hakimu wa wilaya ya Manyoni. Kwa hiyo si kweli kwamba marehemu alichinjwa na kwamba serikali haijachukua hatua yoyote kuhusiana na tukio hili. Bado unaendelea kujiuliza, Lema ana malengo gani au alikuwa na malengo gani kutoa taarifa za uongo za namna hii za kuwafanya Watanzania na wananchi wa Itigi na Manyoni na mkoa wa Manyoni, wilaya ya Manyoni kwa ujumla na mkoa wa Singida waingie kwenye taharuki kwamba kuna watu wanachinjwa na serikali haichukui hatua. Kuna jalada la mwisho ambalo kwenye orodha ya Lema liko namba 2. Kwenye hili Lema anamtaja marehemu kwamba ni Abdalla Lyama na kwamba naye amechinjwa. Tukio limetokea tarehe 26 mwezi wa 8 2019, ndipo siku ambayo marehemu alifariki, na amefariki akiwa anatibiwa katika hospitali ya Mtakatifu Gaspari iliyoko Itigi. Kwenye tukio hili tuna polisi walifungua jalada Itigi IR 426 2019, wakaanzisha upelelezi na washtakiwa wawili wakawa wamekamatwa, ambao mshtakiwa wa kwanza ni Rajabu Juma na wa pili ni Haruna Hamisi. Ushahidi uliomo kwenye jalada ni kwamba tarehe 25 mwezi wa 8 2019 washtakiwa walimshambulia marehemu kwa kutumia fimbo, ngumi, mateke kwa kumtuhumu marehemu kuwa alikuwa anafanya mapenzi na binti anaitwa Asha Miraji, binti mwenye umri wa miaka 19 ambaye ni mpwa wa Rajabu Juma. Kwa Rajabu Juma aliona mpwa wake anafanya mapenzi, yani anamuhisi anafanya mapenzi na Rajabu na Abdalla Lyama. Akajiunga Rajabu Juma na Haruna wakamshambulia marehemu kwa mateke na ngumi, akaumia akaenda kulazwa hospitali ya Itigi. Tarehe 9 mwezi wa 9 2019 washtakiwa wote wawili walifunguliwa kesi ya mauaji namba 12 2019 mbele ya hakimu Kayanga ambaye ni hakimu wa wilaya ya Manyoni. Unajiuliza tena, leo hii ngumi, miteke, fimbo zinatajwa marehemu amechinjwa. Huu ni uongo wa aina gani? Ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona katika haya yote ni yapi ambayo Lema anayasema yana maana ya kwamba wamechinjwa. Tuna lengo gani? Tufanye siasa zenye ustaarabu. Hakuna haki isiyokuwa na wajibu.
Na kama yeye aliona kwamba hao wamechinjwa na wanajua waliowachinja, kwa mujibu wa kifungu cha 9 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, aliwajibika na anawajibika kwenda kutoa taarifa polisi kwamba nimemwona fulani na fulani amemchinja fulani na fulani, naomba mchukue hatua. Sasa Lema ajitokeza aje aniambie ni lini alienda kutoa taarifa kituo chochote cha polisi kuhusiana na hawa watu kuchinjwa na kwamba anawafahamu na kwamba polisi wameshindwa kuchukua hatua za kuwakamata waliowachinja. Tunapochukua hatua, nitaomba mnielewe. Hatuwezi kuendelea kuwa na taifa la watu wenye uzushi, wenye kueneza taarifa za taharuki na kueneza chuki ndani ya Watanzania na kusababisha watu wakae kwa miemko kwamba hakuna amani. Narudia, sitajali mwanasiasa wa chama chochote, sitajali rangi, kabila au cheo. Yeyote anayefanya makosa, ofisi yangu au mimi mwenyewe nitamfungulia mashtaka. Kwa hili nasema nitachukua hatua. Hatuwezi kuendelea na uvunjifu na upotoshaji wa hali ya namna hii. Alafu watu wanatoka hapo wanaanza kusema wanasiasa wa vyama vya upinzani wanaonewa wakati watu wanafanya upuuzi wa namna hii. Haiwezekani. Tusijifiche kwenye siasa, uwe CCM, uwe chama chochote kile, kwa ajili ya kuvuruga amani ya nchi au kwa ajili ya kuleta mtafaruku kwenye nchi na kuwafanya watu waishi kwa hofu. Haki zetu za kikatiba tuzitumie tukiwa tunajua zisije zikaathiri haki za Watanzania wengine au binadamu wengine waliomo katika nchi yetu.